Mwenyezi Mungu dunia akaifananisha na maji? Al-Imamu Al-Qurtubi rahimahullah amesema kwa nini Mwenyezi Mungu amefananisha dunia na maji, na akatoa mfano Allah tabaraka wa taala, wadrib lahum mathala alhayati dunya kamain anzalnahu minas samaa, katika Suratul Kahfi aya ya 45. Na wanawachuoni wakasema jambo hilo, wakafananisha au wakautoa mfano ambao Allah tabaraka wa taala amefananisha dunia na maji, liladidi min alasbabi, kwa sababu nyingi. Namba moja, lianna almaa la yastaqiru fi mawdhi'in, kwa sababu maji hayatulizani katika mahala pamoja. Kadhalika dunia la tabqa ala halin wahidati, ndio kama hivyo dunia haibakii katika hali yake ya kawaida siku zote. Sababu ya pili, walianna almaa yadhhabu wala yabqa, na kwa sababu maji yanaondoka hayabakii. Yaani maji ya kisima, umechimba kisima au maji ya bahari, kuna kipindi mvua maji yanakuwa mengi mpaka ufukweni, kuna kipindi maji yanaondoka yanatoka. Lakini akasema fakadhalika dunia, ndo kama hivyo dunia tafna wala tabqa, inaisha na wala haitobakia. Sababu ya tatu, walianna almaa la yaqdiru ahadun an yadkhulahu wala yabtal, hawezi mmoja yote akaingia katika maji na asilowe. Wakadhalika dunia la yaslamu ahadun min fitnatiha wa afatiha, ndo kama hivyo hivyo dunia hasalimiki mtu kutokana na fitna yake na maafa yake. Lakini sababu ya nne, walianna almaa idha kana biqadarin kana nafi'an munbatan wa idha jawaza almiqdar kana dharran muhlikan. Nasema maji yakiwa yamekadiriwa yanakuwa na manufaa, yanaotesha. Yani maji labda mtu kakadiria kumwagilia mmea, yana manufaa, yanaotesha mmea, lakini akipindukia kile kiwango, kana dhara, yanakuwa na madhara muhlika, tena yanaangamiza kabisa. Wakadhalika dunia, na ndo kama hivyo dunia, alkafaf minha yanfa'u wa fudhuluha yadhuru. Kwa hiyo utakuta mifano yote hii Allah tabaraka wa taala ameonesha mifano hiyo waliotoa wanachuoni walikuwa nafasiri ule mfano wa ile aya ambayo Allah tabaraka wa taala amefananisha maji na dunia, kaifananisha dunia na maji. Kwa hiyo wewe mwenyewe kinachotakiwa uweke mazingatio sana katika nini? Katika dunia. Wabillahi tawfiq. Hadha, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.